Tumeamua maandamano yetu sio ya barabarani tena. Hayo ndio tumeamua. Tumeamua maandamano yetu sio ya barabarani tena. Maandamano yetu ni ya kuua polisi na wenyekiti wa kijiji na mabalozi. Hawa ndio wanatumika na CCM kutuchonganisha sisi. Tunajaribu kuzungumza ukweli, wanatupinga. Tunajaribu kusema ukweli, wanatupinga. Wanabaka nye jeshi la wananchi, naombeni huu ujumbe uwafikie nyinyi jeshi la wananchi. Tunawaheshimu jeshi la wananchi. Nyinyi ni wananchi, mnawalinda wananchi. Sitaki niamini kwamba jeshi la wananchi mnahusika kuwaua wananchi. Jeshi la wananchi, kaeni mbali na haya masuala, acha tuwe polisi, kwa sababu wanajifanya ni wanaume na tunajua wake zao, tunajua watoto wao wanatumika vibaya kutuumiza sisi wananchi wa Tanzania. Wanabaka hivi. Jeshi la wananchi, hamjui kama dada zetu wanabakwa? Hamjui kama dada zetu wametekwa? Jeshi la wananchi, hamjui kwamba wanaume wanafirwa nao polisi? Nye polisi, nye polisi, sikiliza. Hivi vita ni vichanga tu, tunazaa vikundi na vitawasumbua, tutawaua tu. Mtaniua mimi ndio utazaliwa, mtaniua mimi vingine vitazaliwa. Acheneni na maisha yetu. Samia, sikiliza Samia, wewe ni rais sawa, haijalishi umepitia kwa kuua watu. Hebu tafakari wananchi wanataka nini? Kama sivyo Kongo itazaliwa. Mtaishi wapi mkiwateka watu? Mtawateka wangapi? Mbona nyinyi hamna akili mjitafakari kwamba mnachofanya sio sahihi? Ni wakati wa vitendo. Tutazaa vikundi. Mimi mtanitaka, najua mnanitafuta. Lakini naambia hivi, jeshi la wananchi kaeni mbali. Jeshi la wananchi kaeni mbali na masuala yetu hapa. Acha tupambane, sio wanajifanya wanaume kuna bunduki. Acha tupambane nao. Acha tuishi nao. Acha tupigane nao. Si ni polisi. Polisi hana nguvu kama hana bunduki. Tukikupata kwenye baa wewe polisi unakunywa pombe. Tukikupata kwenye baa unakunywa pombe una silaha, ni kifo. Tunazaa vikundi. Acha kututisha bana. Eti wasira, eti polisi anapiga mwanaume viboko. Eti anamweka chini, anaanza kumpiga mwanaume viboko. Mimi mwanaume anapigwa viboko. Yaani mwanaume anapigwa viboko na polisi. Mwanaume anapigwa viboko na polisi. Mwanaume, yaani mimi nimetoka kwangu na familia yangu nakuja kuweka barabara nipiga viboko. Mmetua bado mnazidi mmetua tarehe 29 bado mnazidi kuzidisha uchungu kwa wananchi. Haya tukiongea tunaonekana sisi ni wabaya. Mnataka dada zetu. Tutazidi kuzaa kizazi. Acheni kuwateka watu. Tutarudi kwa, narudi hivi kwa tutarudi kwa Kongo. Tutarudi kwa Kongo. Acheni kuteka watu nyewe polisi. Acheni hivi mnatekaje watu, mnapeleka watu pasipojulikana ni wapi hapo, pasipojulikana ni wapi? Na sisi tutaanza kuteka polisi, watu ambao pasipojulikana ni wapi? Achana maisha yetu. Achana nchi, tumechoka. Nchi ni yetu Tanzania. Hakuna siku tulitafakari kama siku moja sisi mimi ningekuja kuwa mwanaharakati. Siku hii tafakari ya mambo. Nilikuwa ninaipenda nchi yangu, sikuitarajia haya. Lakini Samia, mbona ujiite mkutano ukamuita Mungu ukajiuliza shida iko wapi, ukaita vijana ukauliza shida iko wapi? Mbona hutaki kutusikiliza sisi? Viburi vya nini? Mmetua bado mnatuzidishia viburi. Mmetua. Asanteni sana.
Ndio ndugu wa Tanzania wenzangu, kwa majina naitwa Zakayo Chacha Wangwe, ni mwanatarime na Mtanzania. Ndugu zangu, nimeona nitume ujumbe huu mfupi kwa wenye mamlaka, kwa maana ya mamlaka za utawala wa nchi yangu ya Tanzania, pale ambapo nitagusa, basi wale wenye mamlaka waweze kuchukua hatua za kuweza kusaidia kutatua matatizo haya ambayo nitayaainisha. Ndugu zangu, itakumbukwa kwa wale ambao walijaribu kufuatilia, ilikuwa nakumbuka ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka huu nilitoa taarifa kwenye mitandao nikiwa kwenye groups za chama na zingine mchanganyiko hasa za Tarime juu ya moto ambayo imenisibu, kwa maana kwamba tarehe hiyo 14 kwa ufupi Nirejee kwa wale ambao hawakusikia, nilitoa taarifa kwamba nawindwa na watu wasiojulikana wakiwa na nia ovu. Kwa sababu wale watu walinipigia simu. Kuna mtu alinipigia simu tarehe hiyo, tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2025, akijitambulisha kama Deputy RCO wa mkoa wa kipolisi wa Temeke, akiwa ananitaka niende Temeke kwa ajili ya mahojiano. Sasa mimi nikamuuliza kwamba unataka nije Temeke kwa mahojiano kwa sababu zipi? Mahojiano hayo yanahusu nini? Akaniambia unalalamikiwa na mtu anaitwa Eliakim Maswi ambaye kwa sasa ni katibu mkuu, hata wakati ule by then alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria, kwamba kuna magari uliyataja ukiwa unatahadharisha watu wa CCM kwamba wasiomuunga mkono, kwamba magari hayo, ukataja namba za magari lakini pamoja na rangi za magari kwamba watu wawe makini wale wasiomuunga mkono, kwa sababu magari umepata taarifa kuna watu wabaya ambao wamejipanga kuteka watu na kuwashughulikia wale ambao hawamuungi mkono. Kwa hiyo tunataka uje utueleze kama hiyo taarifa uliitoa wewe, kama itaonekana una kesi ya kujibu basi tutakusafirisha kwenda Tarime. Na of course nilimuuliza kwa nini mniite Temeke na mimi ni mkazi wa Tarime, na taarifa ile nilitoa kuhusu hayo magari ni ya Tarime na ni mambo ambayo yalikuwa yanahusu uchaguzi wa ndani ya chama. Kwenye kura za maoni kuna tofauti tofautiana. Kila mgombea anakuwa na mtu anayemuunga mkono. Akasema tumekuita Temeke kwa sababu ikionekana kwamba huna hatia tutakuachia, lakini ikionekana kwamba una kesi ya kujibu tutakusafirisha kwenda Tarime. Nikamwambia basi hem, nipe muda nijaribu kuwasiliana kwanza na wakili wangu. Baada ya kuwasiliana na wakili wangu nitakurudia. Nilipozungumza na wakili wangu akajaribu kufuatilia ku cross check pale Temeke. Akaniambia hakuna kesi umefunguliwa pale Temeke. Sababu kumekuwa na michezo, watu wanaita watu kwenye vituo vya polisi wakati ule, wewe njoo Temeke, unashangaa mtu kwamba katekwa hata hajafika kwenye kituo cha polisi. Au amefika kituoni wakati anarudi unaambiwa alipotea, alitekwa. Kwa hiyo katika mazingira hayo na mimi nikapata hofu kwa sababu kulikuwa na wimbi kubwa sana hilo la mambo hayo ya utekaji. Kwa hivyo nikatakiwa tu kuchukua tahadhari. Kesho yake kwa sikwenda, nikabadili tu location pale nilipokuwa nika shift. Kesho yake wale watu wamekwenda yale maeneo nilipokuwa nakaa kwa ndugu yangu. Wanakwenda na magari mawili ya kiraia, wanayapaki mbali, alafu wanasogea kwa miguu, wanakwenda na mapikipiki, wamevaa kiraia wote, wanahoji hoji, wanaita mtu ambaye sijui niliongea naye mara ya mwisho, wanamhoji, wanambana, wana picha yangu wanatembea nayo. Wakaendelea kuwa wanaenda pale kila siku kila siku. Sasa mimi nilizima simu, kwa hiyo walikuwa hawanipati kwenye mitandao baada ya kuwa nimepata hiyo hofu. Sababu tumeona kuna watu wamekuwa kiitwa, njoo tunakuhitaji hapa, sisi ni polisi, mwisho wa siku hatuwasikii tena. Sasa nimelazimika sasa kusema, na nilikuwa nimekaa kimya kwa sababu baada ya ile tafrani ilivyotokea, nilivyoona bado wanaendelea kunifuatilia, nilitafuta namna ya kukimbia nchi. Nilikimbia nchi kuja hapa nchini Kenya kwa ndugu zangu wengine, kwa sababu sisi Wakuria kama mnavyofahamu tuna ndugu huku, tuna ndugu na upande ule mwingine wa Tanzania. Kwa sasa nasema hivi kwa sababu tayari naona kuna serikali mpya imeundwa na waziri wa mambo ya ndani ndugu Simbachawene, mimi binafsi nina huwa na imani naye kwa namna ambavyo huwa anatimiza majukumu yake. Sasa nikaona nitumie nafasi hii kumpa ujumbe huu kwamba atusaidie hasa pale Tarime. Kuna tatizo kubwa sana. Kuna mtu mmoja ni RCO wa mkoa wa kipolisi wa Tarime Rorya, anaitwa ndugu Maskamo, amekuwa changamoto sana. Na nimekuja kugundua pia hata ile habari ya watu wale kuwa wananifuata kule, wanajitambulisha wengine, si mara tumetoka Tarime, mara Oyster Bay, mara nini, wanaambia watu hivyo, wananitafuta kutaka kujua mimi napatikana wapi na vitu kama hivyo, ndugu yangu anakaa wapi, wanakwenda kupiga mpaka picha nyumba. Nimekuja kugundua walikuwa na link na huyu RCO, na inawezekana yeye ndo alikuwa anawatuma kwa kutumiwa na Eliakim Chacha Maswi, kwa sababu kuna matukio yanaendelea hata pale Tarime, watu wanakamatwa, watu ambao walikuwa pengine hawamuungi mkono Maswi wakati ule anataka ubunge, watu ambao walikuwa wanamuunga mkono ule K aliyekuwa diwani wa Nyakonga. Kuna kijana mmoja anaitwa Mwita Esther amekamatwa na huyo Maskamo, wamempeleka sehemu moja inaitwa Komaso, amepigwa sana, amekaa siku zaidi ya 40 kituoni na anapigwa, analazimishwa kwamba mtaja kwamba wewe K alikutuma ukachome shule, kwamba alichoma shule, anatuhumiwa kwa kuchoma shule ya Magoto Sekondari, kitu ambacho sio kweli. Ile shule hata mkienda pale na mtakuta shule ipo na hakuna mahali shule ilichomwa. Kwa hiyo kuna kubambika kesi, kwa sababu waziri nimeona taarifa yake anasema anajaribu kuwasihi polisi wasibambikize watu kesi. Tarime kule kuna shida, watusaidie. Kuna vijana wengi mpaka sasa wako ndani kwa hila tu za kisiasa na vitu kama hivyo, lakini anayeratibu na kufanya hayo mambo ni huyo RCO, huyo bwana Maskamo. Sasa tumekosa uhuru kwenye nchi yetu, na nimekuja hapa kusema kwa sababu mimi nilichukulia kawaida, nikasema acha tu niendelee kujificha huko, sababu kumekuwa na matukio, watu wetu wametekwa wengi sana Tarime, wamepotea mpaka leo hatujui walipo. Wacha niokoe na mimi mwili wangu niendelee kuangalia watoto wangu. Lakini Maskamo ameendelea kuwa anapigia watu simu ambao nadhani pengine ni rafiki zangu kuwaulizia mimi nilipo. Juzi wamekamata kijana mmoja ambaye nitamhifadhi jina lake. Wakati wanamhoji Maskamo amekaa pale ofisi ya OCCID Tarime, anamuuliza aseme mimi niko wapi, kwamba yeye huwa anakuja tunaonana mimi na yeye. Mara anamtisha kwamba hujui kwamba Zakayo anatafutwa sana. Hujui kwamba Zakayo huyu akikamatwa atakuletea wewe shida, atakuingiza kwenye shida, kwa nini unakuwa na urafiki naye? Sasa mimi nimesema kwa sababu Mheshimiwa Waziri, ingilia swala hili kati, ili kama kuna kesi ninayo ya kujibu basi niitwe polisi, sio habari za kuviziana kutaka kutekana. Niitwe polisi Tarime, mimi nitakuwa tayari, nitasafiri kutoka Kenya nitakwenda Tarime, kama ni mahakamani wanipeleke. Lakini hizi habari za kuvizia vizia, kukamata watu wanawabana semeni walipo ili wanikamate kimya kimya wanipeleke wanako kujua wao, hilo kwa kweli sitakubali. Lakini pia nimwambie Mheshimiwa Rais Dr. Samia, kwa sababu yeye ndio mamlaka yake ya uteuzi huyo waziri wa Katiba na Sheria, ajaribu kumwangalia namna ya kumuonya, asitumie mamlaka yake ya uwaziri wa Katiba na Sheria kunyanyasa watu. Sasa tumeona ni mtu anapenda penda kesi. Alikuwa anamsumbua hapa mbunge, sio anamdai mabilioni mangapi. Mara sijui anakimbia anafufua kesi, sijui K aliua nani. Wakati kesi ilienda ikaisha. Yaani ni usumbufu usumbufu. Mimi sasa hapa nimekosa amani nyumbani kwangu, familia siendi kuona. Nikijitokeza hata Tarime tu siku moja kwamba nimeenda kusalimia familia, wakijua wanaanza tena kunitafuta, wananiwinda kimya kimya. Nikiuliza kuna kesi nashtakiwa nao Tarime, hakuna kesi. Sasa huyu Maskamo ni mtu ambaye amegeuka kuwa anafanya kazi kwa maelekezo ya yule waziri, yule katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria. Mtu ambaye nadhani kama aliteuliwa kufanya hiyo kazi ambayo amepewa afanye, lakini kama ni habari za siasa asiingize, asitumie mamlaka yake kuja kuleta vurugu za kisiasa hapa. Tuliona hata alivyofanya kule Nyakonga kwenye uchaguzi wa udiwani. Anaficha wajumbe, katibu mkuu mzima wa Wizara ya Katiba na Sheria. TAKUKURU wanakwenda pale wanafukuzwa kwamba ni maelekezo. Umeona bwana? Polisi wanakwenda wanarushiwa mawe, wajumbe wamefungiwa kwenye mji wanalala usiku kucha kwa maelekezo yake. Kesho yake wanapelekwa under escort na walinzi eti Green Guards aliowatengeneza, aliowapeleka mafunzo vijana sijui zaidi ya 50, wanawalinda wajumbe kwenda kupiga kura. Wakamfanyia ukatili sana yule bwana mwenyekiti. Na hata baada ya hapo umeendelea kuwa wanamuinda sana huyo K aliyekuwa mwenyekiti wa halmashauri. Ninaambiwa saizi hata yeye ana miezi miwili hayuko Tarime. Ni kama naye amekimbia kwa kuhofia, anatishwa na huyo huyo Maskamo kwa maelekezo, kwa kutumwa na huyo huyo bwana. Kwa hiyo tunaomba tusaidiwe, sababu haya mambo haya ndio yanayochochea chuki kati ya wananchi na serikali, mpaka inatokea tafrani hii, tunaingia kwenye shida kama taifa. Mimi naamini kwamba hawa watu wanaoleta hizi habari za kutaka kuvuruga vuruga amani ya nchi, kwa sababu amani inavurugwa na watu wa aina hii, watafutiwe shughuli zingine za kufanya. Mtu kama huyu Maskamo atafutiwe kazi nyingine ya kufanya, hata sio kumhamisha, kwa sababu hata ukimpeleka Mtwara ukampeleka Arusha bado ataenda kuendelea kunyanyasa Watanzania na ataendelea kuchochea chuki kati ya serikali na wananchi. Tunaomba mtusaidie, imekuwa kero Tarime. Watu wanachukuliwa. Ni mtu ambaye kwanza anatuhuma pia, hata yule bwana Sinda Keteba aliyekuwa mgombea udiwani aliyetekwa, aliyepotea pale Sirari. Si hata familia ndugu zake mdogo wake tuliona kwenye vyombo vya habari anasema mara ya mwisho alikuwa na huyo Maskamo. Lakini yule bwana hajawahi kuonekana. Na huyo Maskamo hakuna hatua yoyote anachukuliwa. Sasa tumekosa uhuru ndani ya nchi yetu. Tarime watu wamekimbia, wengi wako nje ya nchi. Watu wanajificha. Sasa maisha gani haya ndugu yangu? Kwa hiyo tunaomba kwa kweli tupate usaidizi. Tusaidiwe. Hizi habari sasa, kama sasa hivi nasikia huyu bwana Maswi Eliakim anaambia watu wake kwamba sasa mimi bahati nzuri na marafiki wengi ambao tulikuwa naye, tulikuwa tunamuunga mkono wakati ule Maswi, kabla ya tujatofautiana, baada ya kuwa tunaona wanafanya mambo ambayo hayastahili, hasa kwenye kutumia rushwa kubwa sana kutafuta ubunge pale Tarime. Anaambia watu kwamba mama amemwahidi Mheshimiwa Rais atampa ukurugenzi wa TISS. Sasa huyu akipewa ukurugenzi wa TISS, huyo sisi hiyo nchi tutakaa. Watu ambao hatukumuunga mkono wakati anatafuta ubunge tutaishi tena Tarime? Nafasi tu alionayo hiyo ukatibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria imekuwa kero kwa watu wengine. Tunaomba kwa kweli mamlaka mtusaidie. Wenye uwezo wa kudili na hao polisi wanaonyanyasa watu, Maskamo yuko pale ana kamtandao kake. Chukua watu wanakwenda wanawatesa, kama kijana Mwita Esther amempiga sana mwezi mzima. Hakuna kesi ya msingi. Nyanyasa tu. Wako na kijana mmoja sio anajiita sio Maulidi, naye ni OCS wa Borega pale. Ana watu wake wanaofanya vituko hapo. Miza umiza sana watu wetu. Tusaidiwe. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, imulike ile Tarime. Ni shida. Kuna watu Tarime pale wametekwa kama sio kupotea, watu karibu hata 20 wanafika. Hao watu walioko pale wanajua, kina Maskamo wanajua hao watu waliko. Bado wanaendelea kutuwinda na sisi wengine bila hata sababu za msingi. Sababu za kisiasa. Kwa mfano mimi labda kosa nilionalo ni sababu za kisiasa, kutoa opinions labda za kisiasa ndani ya chama cha Mapinduzi. Wakati wa kura za maoni, bado mchakato wa kura za maoni ulishapita, bado tuendelea kuindana. Mtu anakaa anauliza watu, sema Zakayo alipo, Zakayo alipo. Kwa mimi nishindwe hata kuja kumsalimia mamangu akiwa anaumwa. Hii itakuwa sasa ni mambo gani? Tunaomba msaada kwa kweli. Kwa hayo machache, nashukuru. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.